Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tumeweza kuifikia tena siku ya leo ambayo watu wengi wameshindwa kuufikia kama muda kama huu ambao tumepewa na Bwana. Asante kwa shukrani hizi natoa na wakaribisha wote katika mkutano huu. Mkutano huu unadhaminiwa na wana wa kike wa kanisa la Tegeta Beach. Neno kuu ni mwamba wa kale. Mhubiri wetu ni mwinjilisti anaitwa Adam Nyando, na ni Mungu amemwandaa kwa ajili ya kufundisha neno la uzima. Kwa hiyo wote, ndugu watazamaji na wasikilizaji, tunawakaribisha wote muweze kukaa na kutulia na kusikiliza. Kuna mambo makubwa mazuri ambayo yanatuokoa, yanatuleta kwenye wokovu. Asante. Nawakaribisha wote. Mimi kwa jina naitwa Anganile Kasiba. Ni mwenyeji wa kanisa la Tegeta Beach na ni mama wa maombi, ni kiongozi wa maombi. Asante kwa ukaribishaji huu. Tutawapa mawasiliano ambayo kila mtu atakachosikia na kujifunza na kuelewa na kutokuelewa awe wazi kuuliza na kuelewa. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa nafasi hii. Watu wengi wameshindwa kufikia muda kama huu, lakini sisi ametupatia kibali hichi. Tukijifunza na kuelewa, Mungu aweze kutusaidia, na pale ambapo hatutaelewa tuweze kuuliza, wapo wahubiri kwa ajili yetu. Kwa hiyo tutawapa mawasiliano, namba za simu 0788 666593, 0713 130 133. Narudia 0784 66 65 93, 0713 1 130 133. Mungu awasaidie na wote tukae kwa makini tuweze kusikiliza mahubiri ambayo yameandaliwa na mwinjilisti wetu mkuu, mwinjilisti wa kimataifa. Wote tukae kwa makini tuweze kusikiliza na kuuliza pale ambapo hatutaelewa. Mungu abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza kwa makuu yote ambayo umetutendea. Tunakushukuru, tunaomba endelea kwa pamoja nasi tunapojifunza neno lako. Mwinjilisti wako umemwandaa kwa ajili ya kuwaambia wa ulimwengu. Tunaomba sisi sote tuweze kutega masikio yetu tuweze kusikiza neno la uzima. Mungu atusaidie, Mungu awe kiongozi wetu. Tunaomba na kushukuru kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu amekuwa mwaminifu sana tangu tulipoanza mahubiri haya mwanzoni mwa mwezi Novemba. Tumeendelea kupata mrejesho kutoka kwa wasikilizaji maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana akubariki sana wewe ambaye umeendelea kutenga muda wako na kufuatilia vipindi hivi. Mungu ana makusudi na maisha yako. Karibu tena siku ya leo tunapoenda kuyachunguza maandiko, na labda nikujulishe tu ya kwamba watu wameendelea kuyatoa maisha yao kwa Bwana. Kila baada ya kipindi tunapokea simu nyingi na kupata messages nyingi. Watu wanahitaji maombi na Mungu anafanya, Mungu anatenda. Ikiwa pia utatamani tuombe pamoja nawe ama utatamani tukuongoze namna ambavyo utakuwa sehemu ya wale ambao watabatizwa mwishoni mwa mwezi huu, tupigie na utuandikie kwenye namba ambazo zimesomwa na namba ambazo zitasomwa baada ya kipindi hiki siku ya leo. Leo tena tuna somo la pekee sana ambalo linakuja kwetu likihitaji tu mahusiano baina yetu na Mungu. Msikilizaji na mtazamaji, unajua Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, alimuweka katika bustani ya Edeni.
Mungu alimpatia Adam na Eva maelekezo ya kwamba waitunze bustani ya Edeni na kuilima. Unajua, kabla ya dhambi Mungu alikuwa anatoka mbinguni anakuja katika bustani ya Eden, anazungumza na Adam na Eva. Ilikuwa kama chuo, basi mbinguni palikuwa ni main campus na bustani ya Eden ilikuwa ni campus ndogo ya mbinguni. Mungu angeweza kuja anazungumza nao na walikuwa na furaha wakati wote. Lakini baadaye Adam na Eva walichagua kuacha kumtii Mungu na kuchagua kusikia sauti ya Ibilisi. Adam na Eva wakala matunda ambayo Bwana aliwazuia wasiale. Na baada ya hapo, msikilizaji, dhambi ikaingia na dhambi ikawatenganisha Adam na Eva. Dhambi ikawatenga Adam na Eva na Mungu aliyekuwa amewaumba. Msikilizaji, unajua kabla ya dhambi Adam na Eva walikuwa wamevaa utukufu wa Mungu, hawakuhitaji mavazi mengine. Lakini Adam na Eva wanapoanguka dhambini, utukufu wa Bwana unaondoka kwao na wanagundua ya kwamba wako uchi, wanaanza kutafuta majani wavae ili wajifiche na aibu yao. Lakini kabla ya dhambi, utukufu wa Bwana ulikuwa umewafunika na hawakuhitaji kuvaa mavazi mengine. Dhambi inatutenga na Mungu. Dhambi ilimtenga Adam na Eva na Mungu wao aliyewaumba. Baada ya uasi huu, mwanadamu hakujisikia kuwa na amani, kuwa karibu na Mungu. Adam na Eva wakafanya mkakati wa kujificha ili Mungu asiweze kuwafikia tena. Mungu ashukuriwe ya kwamba hata baada ya mwanadamu kujificha katika vichaka, Mungu alishuka chini kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sauti yake ilisikika ikimtafuta mwanadamu. Msikilizaji na mtazamaji, Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 9, Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu ambaye amekula matunda na sasa utukufu wa Bwana umemuondoka, amemkimbia Bwana kwa sababu mwenye dhambi hawezi kukaa katika uwepo wa Bwana. Mungu anamkimbilia Adamu, anamuuliza Adamu, uko wapi? Wakati Adamu anamkimbia Bwana, Mungu anamkimbilia Adamu, anamuuliza uko wapi? Msikilizaji na mtazamaji, tangu hapo sauti hii haijakoma, imeendelea kuita, na katika vipindi hivi Bwana ameendelea kuita, anauliza Adamu, uko wapi? Na hata leo Bwana anauliza wewe msikilizaji, uko wapi? Bwana alikuumba ukiwa mkamilifu na Bwana anatamani awe na mahusiano pamoja nawe, lakini kuna mahali mahusiano yako na Mungu yamekatika. Bustanini Edeni sauti ilisikika, Bwana anauliza Adamu, uko wapi? Na siku ya leo tena Bwana anauliza wewe uko wapi? Wewe unayesikiliza sauti hii mchana wa leo, Mungu anatamani kurejesha mahusiano yake na mwanadamu kama ilivyokuwa tangu mwanzo. Mungu anatamani tukae pamoja naye. Siku ya leo Bwana anauliza, anasema uko wapi? Msikilizaji na mtazamaji, hitaji kuu la mwanadamu tangu wakati huo limekuwa ni kupatanishwa na Mungu. Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa hizo dhambi anazozitenda. Msikilizaji na mtazamaji, utoshelevu wako unapatikana katika Bwana. Hata upate mali zote, hata upate dunia yote, hata upate kila unachokihitaji, lakini kama utampata Bwana daima utajiona kuwa unapungukiwa katika nafsi yako. Hitaji lako namba moja ni kupatanishwa na Mungu. Hitaji lako namba moja ni kumpata Bwana. Ninajua msikilizaji na mtazamaji, yapo mahitaji muhimu ya mwanadamu. Pengine kama mwanadamu wa leo angeulizwa hitaji lake ni nini, angesema anahitaji chakula, angesema anahitaji mavazi, angesema anahitaji malazi, angesema anahitaji mwenzi wa maisha, angesema anahitaji utajiri na kadhalika. Orodha ni ndefu. Ni kweli msikilizaji, haya ni mahitaji yetu, lakini la muhimu zaidi, hitaji ambalo litatupatia utoshelevu wetu ni sisi kupatanishwa na Bwana. Tutapata amani Na kujihisi kutosheka pale ambapo tutakuwa tumepatana na Bwana. Nikwambie msikilizaji na mtazamaji, waliopatana na Bwana hata kama watapungukiwa na vitu vya dunia hii, kwa sababu wamepatana na Bwana, wana amani katika nafsi zao. Hata kama watapungukiwa baadhi ya mahitaji ya maisha haya, kwa sababu wamepatana na Bwana, wana amani katika nafsi zao. Msikilizaji na mtazamaji, na kutangazia siku ya leo ya kwamba hitaji lako namba moja ni kupatana na Bwana. Furaha yako na utoshelevu wako utaupata pale ambapo utakuwa umepatana na Bwana. Zaburi 24 fungu la kwanza, Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Ikiwa utampata Bwana utakuwa umepata vyote. Anza kumtafuta Bwana kwanza, alafu endelea kutafuta hayo mengine. Kama utatafuta mengine nje ya Bwana, yote yanakuwa hayana maana. Yenye maana ni yale ambayo yanapatikana baada ya wewe kumpata Bwana. Bwana ni kama namba moja. Unapoweka moja ukaongeza sifuri ya kwanza inakuwa 10, ukaongeza sifuri ya pili inakuwa 100, ukaongeza sifuri ya tatu inakuwa 1000. Lakini msikilizaji, kama utaanza na sifuri ya kwanza bila namba moja, ile sifuri haina thamani. Utaongeza sifuri ya pili bila namba moja, ile sifuri haina thamani. Utaongeza masifuri mengi hayana thamani. Lakini kama ukianza na Bwana, ukamfanya Bwana kuwa namba moja, ukaongeza nyumba ni sifuri ya pili, nyumba ina thamani. Ukaongeza mwenzi wa maisha sifuri ya pili, mwenzi wa maisha ina thamani. Ukaongeza sifuri nyingine ya ajira, ukaongeza na kuongeza na kuongeza, vyote vinakuwa na maana. Tunaanza kwanza na Bwana. Msikilizaji na mtazamaji, Mungu ametengeneza mkakati wa namna ya kupatana naye. Kwa kuwa sheria ilidai kifo kwa mdhambi, Mungu alimtuma mwana wake wa pekee aje kufa na kumwaga damu msalabani ili kuleta utakaso kwa mdhambi. Mwanadamu anapaswa kujenga mahusiano yake na Bwana. Sikiliza msikilizaji na mtazamaji, kwenye Waebrania sura ya 9 fungu la 22 Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Adamu ametenda dhambi, Torati inadai damu, na anasema bila kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Waebrania 2:17 Biblia inasema, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Msikilizaji, Biblia na sheria ilisema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi ilidai damu imwagike. Yesu anashuka toka mbinguni, anakuja kufa msalabani, anamwaga damu yake. Ndiyo sababu kwenye Yohana 14 fungu la 6 anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Msikilizaji mpendwa, Kristo anakusudia kurejesha kile kilichopotea. Tulivunja mahusiano yetu na Mungu pale bustanini. Unaweza ukasema mimi sikuwepo bustanini wakati Adamu anakula matunda. Maandiko yanasema kupitia mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Wakati Adamu anatenda dhambi, tulikuwa katika viuno vyake, na Biblia inasema kupitia mmoja tunapata ukombozi. Haleluya, msikilizaji. Adamu alituongoza katika upotevu. Akaja Adamu wa pili, Yesu Kristo, akafa msalabani, na Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Yesu alikufa msalabani ili atukomboe. Yesu hakutenda dhambi, wewe na mimi tulitenda dhambi. Kupitia mauti yake tunapatanishwa pamoja na Bwana. Msikilizaji, kisa kinaelezwa cha mtoto ambaye Alienda kusoma kwenye shule ya bweni. Wazazi wake walimpatia fedha kidogo ya matumizi. Akiwa pale shuleni, utaratibu wa shule ilikuwa ni kwamba kila mtoto anapewa chumba chake cha kuishi. Mtoto yule alipewa chumba chake cha kuishi akiwa shuleni. Alikuwa mpweke. Siku moja alienda mjini, akaona ndege mzuri anauzwa. Mtoto huyu kwa kutumia fedha kidogo aliyokuwa nayo akanunua ndege yule, akarudi naye shuleni. Alimfungia ndege yule katika chumba chake, na yule ndege alikuwa anampatia furaha. Wakati pana ukimya umetawala, yule ndege alikuwa anaimba nyimbo mbalimbali, na ndege yule alikuwa anampatia furaha mtoto huyu. Wakati ambapo hakuna kitu cha kuangalia, mtoto huyu alikuwa anamwangalia huyo ndege, na moyo wake ulipata amani anapomwangalia ndege yule. Yule ndege alileta furaha kwa mtoto huyu. Siku moja mtoto huyu aliacha dirisha la chumba chake wazi, na kwa bahati mbaya yule ndege alipita dirishani akaruka na kupotea. Moyo wa kijana huyu ulijaa simanzi, akakumbuka jinsi ambavyo alijinyima, badala ya kutumia fedha kwa ajili ya vitu mbalimbali vya muhimu, alinunua ndege huyu, na ndege alikuwa ameondoka. Moyo wake ulijawa na simanzi. Siku moja akiwa anapita mjini, kijana huyu akaona mtu anauza ndege. Palikuwa na ndege kadhaa, na miongoni mwa ndege walikuwa wanauzwa alikuwa ni ndege wake. Alimtambua kwa sababu ndege wake aliwahi kuwa na alama mguuni. Alimtibu yule ndege, akamwambia muuzaji, ndege huyu ni wangu. Muuzaji akasema, hapana, huyu ndege nimemwokota porini, ili umpate lazima ununue tena. Kijana huyu alilengwa na machozi, akakumbuka vile ambavyo kwa kweli ndege yule ni wake, lakini anaambiwa ili ampate anapaswa kumnunua kwa mara nyingine tena. Kijana huyu hakuwa na fedha, akarudi shuleni, akamweleza mwalimu mkasa uliompata. Mwalimu akasema, ili upate ndege huyo tena itakubidi ununue. Kijana alipoenda likizo, alitafuta vibarua vya kufanya, akafyeka nyasi, mikono yake ikapata sugu, akatoa jasho. Alipopata fedha ya kutosha, akakimbia kwenda kwa muuzaji, akamwambia muuzaji, nimekuja na fedha, naomba nipatie ndege wangu. Mtoto huyu akamnunua ndege kwa mara ya pili tena. Utakumbuka ndege yule alikuwa ni wa kwake, alimnunua, lakini ndege alitoroka, na kijana akafanya kazi kwa kuumia, akatoa jasho ili ampate ndege kwa mara nyingine tena. Msikilizaji na mtazamaji, sisi ni wa Mungu kwa uumbaji. Alituumba akatupa maisha bora, lakini kama yule ndege tulitoroka katika nyumba na kwenda porini. Yesu Kristo alikuja kututafuta. Anapotutafuta akatukuta tumezingirwa na minyororo ya shetani, na shetani anasema hawa ni wa kwangu, ili wapate ni lazima uwanunue. Kristo asiye na hatia akaenda msalabani kwa mara nyingine tena, yeye ambaye alituumba akatununua, akalipa bei, akatundikwa msalabani, akavuja damu. Msikilizaji, unajua Kristo aliyetuumba hapo awali, wanadamu makatili walimchukua wakampiga kwa mijeredi, wakamtemea mate. Yesu huyu ambaye kwa kweli hanufaiki chochote kutoka kwetu isipokuwa upendo tu unambidisha, alipigwa kwa mijeredi mgongoni kwake, alafu akatundikwa juu ya msalaba. Anapotundikwa msalabani, Kristo alichomwa mkuki katika ubavu wake. Wanadamu wasio na huruma walichukua taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake. Na msikilizaji na mtazamaji, hivi unajua ya kwamba Kristo alisulubishwa juu ya msalaba akiwa uchi wa mnyama? Wachoraji wanapochora picha za Kristo akiwa msalabani, wanamchora akiwa na kivazi amekivaa katika mwili wake. Hizo ni sababu za kimaadili tu, lakini Kristo mtu mzima alitundikwa hadharani akiwa hajavaa chochote, akiwa katika maumivu makali, akiwa katika huzuni kuu. Moyoni mwake Kristo alikuwa hahuzunishwi kwa maumivu ya mwili aliyokuwa anayapitia. Moyo wake ulikuwa unakuwaza wewe na moyo wake ulikuwa unaniwaza mimi.
Anataka akukomboe. Hata siku ya leo Yesu aliyeangikwa msalabani anakuonesha alama za misumari. Anasema, mwanangu, nilikufa kwa ajili yako. Anasema, mwanangu, nahitaji kukukomboa. Akiwa msalabani, mawazo yake yalikuwa kwako. Hakuwa anaiwaza mijeredi, hakuwa anawaza misumari, alikuwa anawaza wokovu wako. Msikilizaji, Kristo alipokuwa anaondoka hapa duniani kwenda mbinguni, alisema, nakwenda kuandalia mahali ili mimi nilipo na ninyi muweze kuwepo. Kristo anakuja tena. Kristo anakuja kuwakomboa watoto wake wote wanaoitikia, wote wanaosema Baba, niko hapa. Amekwisha lipa bei, kama yule kijana alipolipa bei kwa muuzaji. Yule ndege alikubali kutoka kwenye kibanda cha muuzaji akaandamana pamoja na mtoto. Kristo amekwisha lipa bei, anataka utoke kwenye kibanda cha Ibilisi ili aandamane pamoja nawe. Anakuja tena, anakuja kukuchukua, anakuja kukupeleka nyumbani. Msikilizaji na mtazamaji, dunia na mambo yake inapita. Kila kukicha tunasikia habari za misiba, tunasikia habari za majanga ya aina mbalimbali. Hakuna anayejua salio la siku zake, hakuna anayelijua. Dunia inapita na hata maisha haya yanapita, lakini Kristo anakuja tena. Tumeona kwenye masomo yaliyopita ya kwamba Kristo anapokuja tena kuna watu watakuwa hai na wale ambao watakuwa wamekufa makaburini. Yesu anapokuja na mwaliko wa malaika, wanapuliza parapanda, makaburi yatafufuka, watoto wa Bwana wataishi na Bwana milele. Kristo anatoa mwaliko kwako siku ya leo. Ni jambo gani litakutenga na upendo huu wa Bwana? Kristo anakuja tena. Alituumba tukapotea, akatununua kwa damu ya thamani. Yesu anaita, anakuita wewe uliye upotevuni, anakuita wewe ambaye bado hujafanya maamuzi, wewe uliopo kule Geita, uliopo kule Mbeya, uliopo kule mkoa wa Mara, uliye kule Kigoma, uliye kule Sumbawanga, Bwana anakuita, anasema mwanangu njoo. Bwana anakuja tena, anakuja kuwakomboa watoto wake. Je, utaitikia? Je, utasema Baba, niko hapa? Anataka kufanya mahusiano pamoja nawe. Alimuuliza Adamu, uko wapi? Anauliza wewe uko wapi? Wewe Michael, wewe Jessica, wewe Salome, wewe Emmanuel, wewe Randala, wewe yeyote yule unayesikiliza, Bwana anauliza uko wapi? Ndege alikubali kutoka kwenye kile kibanda akaandamana na mtoto yule. Je, utakubali kutoka kwenye minyororo ya shetani na kusema Bwana, niko hapa? Atakupatia mwanzo mpya. Anasema mwanangu njoo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana. Namba zitasomwa muda sio mrefu. Tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutafurahi kukusikia. Watu wa Mungu wanayatoa maisha yao maeneo mbalimbali, wanapiga simu na Bwana anawapatia mianzo mipya. Natoa mwaliko maalum kwako siku ya leo, ungana na jeshi kubwa la watoto wa Mungu ambao wanampatia Bwana maisha yao. Watu wengi wameshatupigia na tumekamilisha maandalizi ya ubatizo wao. Msikilizaji, anasema ikiwa utaisikia sauti yake, usiufanye mgumu moyo wako. Bwana anakuita, anakuita wewe uliopotevuni. Kuna furaha kubwa mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Yesu anakuita siku ya leo, itika wito, mwambie Bwana, niko hapa. Tupigie, tuandikie, tutafurahi kukusikia na tutakuongoza kuelekea katika maisha mapya pamoja na Bwana. Mungu mwema, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni baba yetu, wewe ni baba ambaye upendo wako hauchunguziki. Ulituumba Bwana, tukatenda dhambi, ukaja kutununua kwa mara nyingine tena kwa gharama kubwa. Siku ya leo namleta kwako msikilizaji na mtazamaji. Tunagundua ya kwamba dunia hii na mambo yake yanapita. Bwana, tusaidie tufanye maamuzi ya kukuchagua wewe. Kuna msikilizaji na mtazamaji ambaye anaamua kuyatoa maisha yake kwako. Bwana, mpatie maamuzi thabiti. Anapochagua kukufuata, Asimame imara na Kristo mpatie mianzo mipya. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu Bwana utatenda, kwani tumekuomba kupitia jina lenye nguvu na mamlaka, jina la Yesu Kristo. Amen.
Asante ndugu wasikilizaji na watazamaji, tunawashukuru kwa kusikiliza kwenu na tunashukuru kwa mwinjilisti wetu Adamu Nyando kwa masomo aliyotuletea. Tunashukuru sana, Mungu aendelee kumtia nguvu na tunawakaribisha wote. Kesho tena tunawakaribisha kwenye mkutano mzuri huu. Karibuni sana watazamaji na wasikilizaji.